Nani ananibishia mlango saizi asubuhi jamani? Eh, eh. Na ubishe mlango na adabu jamani. Nani huyo? I?
Ah, huko.
Eh, poa sana, niambie.
Ah, umepotea?
Niko karibu.
Ehe, asante.
Ah. Aha.
Ehe.
Na si ni asubuhi sana.
Eh, nimekungoja.
Kuhusu?
Sile pesa.
Eh. Sasa mimi sina pesa saizi by the way.
3 months hauna pesa. Kila siku nikikuja hapa kwako nasikia sijui umetoka, umetoka, umetoka. Baadaye nakuona ukiwa umetokea kwa nyumba.
Sasa kutoka kwangu, kutoka kwangu na kukaa kwangu kwa nyumba inakuhusu nini?
Nipatie pesa yangu. Haya basi mi leo basi sitoki huku bila pesa.
Aya basi kuja tuolee basi watu wawili kama unataka.
Nini yo?
Kuja tuolee watu wawili kwa hii nyumba.
Si maneno na kuolewa hapa leo sitoki bila pesa yangu.
Eh. Na usinipigie kelele na usinibishie mlango.
Umesikia? No, ndio nakwambia leo pesa yangu lazima unipatie.
Nimekuambia usinipigie kelele Salet.
Haya.
Hey, kaa hapa mama.
Si unajua hujai nijuanga.
Pia mimi hujawahi nijuanga, usinipigie kelele by the way. Na ujue hii nyumba ni yangu.
Oh.
Don't shout at me inside my house.
Madam, leta pesa. Haya. Acha tuone leo utatoka na nini ingine huko.
Nimekuambia don't shout at me. Nonsense. Ni nini nakusumbua we mama? Unakuja kunipigia kelele kwangu. Ni kama we ni mzee wangu. Hauna adabu na una akili. Enda kwa supermarket ubai adabu huko na akili. Nonsense. Kuja kunipigia pa kelele juu ya deni ya mia, deni ya 50 bob. Sasa unafikiria tripod itakusaidia?